Karibu kwenye YouTube channel yangu, jina langu naitwa Kigodathecreator, na tunaenda kuzungumzia ni jinsi gani unaweza kuongeza subscribers wengi ndani ya mwezi mmoja katika YouTube channel yako. Ili kupata subscribers wengi na kuhitaji kutengeneza content nzuri na zenye ubora, but content nzuri pekee sio kitu ambacho kinaweza kukusababishia wewe kupata subscribers wengi, bali kuna tricks ambazo watu wengi sana wanazitumia katika swala la kuongeza subscribers katika akaunti zao za YouTube. So today naenda kushare na nyie mbinu nne ambazo unaweza ukatumia na kuongeza subscribers wengi katika YouTube channel yako. Kwanza kabisa ni kuwa consistent. Nikiongelea kuwa consistent namaanisha kwamba kama umefungua YouTube channel yako na ni mpya, unatakiwa uwe more updated, at least uwe unaposti video mbili au tatu kwa wiki. Kwa mwanzo kabisa, kama umeanza YouTube channel yako na ni mpya, unatakiwa uwe more consistent kuliko yule ambaye amefungua YouTube channel yake kwa muda mrefu. Hii itakusababishia YouTube kuongeza time ya kupromote video yako kwa watu wengine wapya ambao hawajawahi kutembelea katika. Pia kuna kitu kinaitwa search engine optimization. YouTube inafanya deals pamoja na Google, ipo na mkataba na Google. So Google Search ina search engine optimization ambayo ni keywords ambazo zinatumika katika kusearch maneno mbalimbali katika Google Search. So unatakiwa uzijue hizo keywords na uweze kutengeneza videos ambazo utaweka titles kulingana na hizo keywords ambazo zipo katika Google pamoja na YouTube. Na hii unaweza ukaenda kwenye search engine ya YouTube ukasearch aina ya video ambazo unakuwa interested nazo na kama unazihitaji kutengeneza, so utasearch pale na utajua ni video gani nitengeneze na jinsi gani naweza nikaandika title yangu ili niweze kuwafikia watu wengi zaidi katika specific. Pia unaweza ukatumia social media mbalimbali kama Instagram, Facebook, WhatsApp na nyingine mbalimbali kupromote video yako pale unapokuwa umeshaipost. So unaweza ukashare links kwenye Instagram bio, unaweza ukashare links kwenye Facebook groups, kwenye WhatsApp groups, na wale watu waliokuwa katika yale magroup wanaweza kuvisit YouTube channel yako, na kama watavutiwa nayo automatically wataenda kusubscribe ili kuendelea kuangalia video ambazo utakuwa unaziposti. Kitu chengine cha muhimu ambacho unaweza ukafanya kuongeza subscribers katika YouTube channel yako ni kuengage na YouTube channels nyingine. Inamaanisha kwamba wewe kwa mfano unatengeneza videos za kuhusiana na kupika, nenda ka visit YouTube channels za wale ambao wamekuwa ni wakubwa, at least wana subscribers kuanzia 10,000 kwenda juu. So utavisit, uta like na comments ambazo watu wamecomment katika hiyo YouTube channel yake. Nenda kwenye video yoyote ile ambayo amepost, pale chini utakutana na comment, na hizo comment utazisoma na uta like na kureply. Wale watu watagaiwa information ya kwamba fulani amelike na kucomment kwenye comment yako uliyoiacha katika video fulani. So watavisit kwenye YouTube channel yako na wakivutiwa na wewe pia watasubscribe. So that's all for today, na imani kwamba umeelewa ni jinsi gani unaweza ukatumia mbinu hizi nne kuongeza subscribers wako katika YouTube channel yako mpya kabisa ambayo umeifungua. Inaweza ikawa ina mwezi mmoja, miezi miwili au hata mwaka. Hiyo ni YouTube channel mpya, unaweza ukaapply vitu na kuongeza subscribers kwa haraka.